Wa mazao yatokanayo na mifugo mkoani Arusha wametakiwa kutumia vyema mradi wa kiwanda cha kusindika nyama cha Meat King ambacho kinalenga kutoa ajira 40,000 kwa vijana badala ya kutegemea kupeleka malighafi za mazao hayo nje ya nchi. Mwandishi wetu Sechelela Kongora ametuandalia taarifa zaidi kutoka huko mkoani Arusha.
Uzinduzi wa kiwanda cha Meat King kilichopo jijini Arusha ambacho kimezinduliwa na kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa Amur Hamadi Amur, ambaye amewataka wafugaji na wafanya biashara kutumia fursa hiyo ya kusindika mazao, huku Neskali Mole akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa kiwanda hicho akisema kiwanda kimegharimu zaidi ya shilingi bilioni 4 na kinatarajia kutoa mafunzo ya usindikaji nyama.
Katika mkoa wa Arusha tuna uwezo wa kufuga, tunao wafugaji wa kutosha, mazao ya mifugo ya kutosha. Ni ajabu mno kuona kwamba mazao yale yanatoka kama malighafi yanaingia katika nchi jirani zikiwemo nchi za Kenya.
Kwa sasa kiwanda kina uwezo wa kusindika na kuhifadhi kiasi cha kilo 900,000 za nyama kwa mwaka katika hali ya ubaridi. Kupanua soko kwa wakulima na wafugaji, kiwanda cha Meat King kinatarajia kutoa mafunzo kwa wafugaji takriban 300.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Nashukuru sana.